Wacheni waambie kitu moja. Sometimes naona kuna Wakenya wana deserve hao maleaders wabaya wenye walichagua, because hata ikifika saa elections kuna Wakenya wanaambiwanga usiende kupigia huyu, enda upigie huyu, wanakataa, wanaenda wanapigia ule mtu mbaya. Yaani Wakenya mnapenda vitu za uongo na vitu mbaya, na mnapenda kudanganya watu, alafu watu wakishachapa mnawaruka. Njugush mlimdanganya ni mfunny, stand up si mfunny wakiwa na mtu wake, but hata hiyo si point. Niambieni, mbona Siaka ya Mejja iko na views kushinda Mariana ya Lexsil? Ngoma ya Diamond Joy iko na views kushinda Mariana ya Lexsil. Sawa, ukisikia Mariana ya Lexsil, number one, Lexsil leo ndo nimegundua hajaimba hata Kiswahili word moja kwa hiyo ngoma, ni Kizungu, ile language wa Kenya wanasikia. Sawa, ile language wasanii wa Nigeria wanaimbanga, lakini wa Kenya wanaimba vizuri. Niliwaambia Lexsil ako same na Bien, anaweza imba Kizungu isound poa kwa track na uenjoy. Ni wasanii kidogo wanaweza fanya hivyo, nikiwatajia ni Bien, Bensoul anaweza, lakini Bensoul anaekanga Kizungu Kiswahili, Kizungu Kiswahili. Bensoul hawezi imba Kizungu hivi ikienda kama Lexsil ngoma yote full, hawezi. Tusemeni ukweli, same na Nviiri. Kuna huyu msanii nimeona juzi huyu wa nani huyu nilimuona kwa Breed anaitwa Jeso. Huyo pia akiendelea hivyo hivyo atakuwa mnoma. Sawa, Lexsil anakuimbia Kizungu inaenda kama Bien ngoma yote, lakini Wakenya wanaenda wanaangalia Siaka juu ya matiti na wanaenda wanasikia Joy ya Diamond. Tangia nianze kusikia ngoma za Diamond sijaisikia ngoma ya Diamond pathetic kama Joy. Diamond alikuwa amevuta maunga, anataka kucompete na Alikiba, akaenda akafanya ngoma ingine. Hata Jux mwenyewe ameosha Diamond kwa hiyo ngoma. Jux mtu ana talent, imagine Jux kukuwa na verse noma kwa ngoma kushinda Diamond. Lexsil ako na talent kushinda Jux. Tuambianeni ukweli majamaa. Yaani Wakenya ni watu wengine shenanigans. Sasa yani naona president alienda mahali akasema ati wa Nigeria hawajui kuongea English, tumewashinda. Yaani Wakenya hadi Eric Wainaina mtu mzima anakuja kwa kamera. Ni ukweli hatupendi Kasongo, ni ukweli, si ndio? Lakini sasa tuseme tu ukweli vile tabia wa Kenya. Kasongo akikuja aseme nini? Aseme nini sasa? Aseme hii jacket ni black. Sawa. Wakenya watasema ni red. Tukiongea ukweli, si tumeshinda Nigeria kwa kizungu? Ama tumeshinda Nigeria kwa kizungu? Mkenya akiongea kizungu ni safi, alisema ukweli. Na utapata wale watu wamekasirika na president sana ni wale walimpigia kura. Ndo hiyo kitu Wakenya wanapenda. Mtasupport ngoma za nje, alafu unauliza mtu mbona usupport ngoma ya Kenya? Ati hatuna ngoma poa. Lakini hizi ngoma poa mnaachana nazo, mnakimbilia ngoma za ufala. Ni ngoma gani imetolewa hii April hapa Kenya? Kusema ukweli, ngoma musical, ngoma msanii ako na vocals. Video ya Lexsil si kali, lakini ni kali na standard na pali Lexsil yuko kiusanii. Ni ngoma gani tunaweza sema imetolewa Kenya hii April kali kushinda Mariana? Hakuna msanii ametoa ngoma kali kushinda Mariana. Hata za Iyanii ni zile zile kujirudia. Hawa wasanii wote wametoa ngoma ni za kujirudia. Mariana ni sound fresh, hatujazoea, na hivyo ndo sound hu change, sound poa inakuja. Lakini Wakenya, oh, umekimbilia Siaka. Yaani ngoma zingine mi naangalia za upuzi, sisi wote tunajua haziwezi enda mahali. Sasa Mejja ni mtu, mimi Sabato, mtu hata niko na following kidogo. Mejja ukienda Instagram ako na following kunishinda hizo page zote, lakini mimi ndo niliongea Akapatiwa show. Career yake iliisha 1965. Kama si mimi kumuongea, huyu msee angekuwa ameisha kabisa. Na nyinyi wote mnajua hiyo ni album pathetic. Lakini wasanii mnafaa kujua pia nyinyi. Hawa wa Kenya wanawachocha. Watarudi kusikia bongo. Unanipata? Because wanajua hizo ngoma zenyu ni za ufala. Si mnaonaga? Nawaambia bongo itarudi top. Ngojeni muone, because mnakataa kusupport vitu za ukweli. Mnakataa kuinua wasanii. Yet nawaambianga ukienda hizo nchi zingine ati wewe waone huu msanii ako na talent, wanakimbia na yeye. Angalieni vile wasanii wapya wanatokeanga TZ. Angalieni vile wasanii wapya wanatokeanga Nigeria, South Africa, USA, hapa Kenya. Alafu yani mimi kwanza, yani mimi nawashangaa tu sana. Ndio maana mimi hakuna mtu anaweza niambia kitu huku kwa social media, ama hakuna ule mtu anaweza fanya ni change opinion yangu about something, because nyinyi wenyewe hamnaga opinion na hamnaga stand. Hamsupportigi wasanii wetu wale wanoma. Ni ngoma gani hata hiyo TZ inaweza kimbizana na Mariana? Mariana ni ngoma ikipatiwa push vizuri, tuonge ukweli, hii ni ngoma inaweza enda international. Mariana ikipatiwa push vizuri, hata msanii wa nje anaweza kuja atake collab sasa remix na Lexsil. Lakini mko hapa mnasikia Siaka, matiti tu ndo mnaona huko. Ni sad, ni sad. Siwezi acha mimi wasanii wa Kenya wale wako na bidii na wanafanya kazi mzuri, unanipata? Siwezi waacha. Najua na unajua nasemaga vitu mnafikiri ni jokes. Huyu Lexsil ana intimidate wasanii wengi, na mimi nataka kuambia Vicky Pondis, Mungu akubariki bro, na God akuincrease. Mimi najua vitu mingi watu wajui, umeshikilia Lexsil, hii project ni safi na get God akubless bro, umefanya kazi fiti. Lexsil amefanya part yake, producer amefanya part yake, director wa video amefanya part yake, dancer amefanya part yake, lakini Wakenya hamtaki kufanya part yenyu. Ni sad, ni sad. Juu nawaambianga hapa till the day mtu kwenyu atataka kuwa msanii na unaona huyo mtu anataka kuwa msanii ako na talent, lakini anakuja huku kwa industry mambo ni segene mnege, ndo utajua najua kitu nasema. Mnanipata? Till the day. Sahii unaweza ona tu ni ufedule na ushebedu na shenanigans, unaweza sema ah, sabato tu anaongea. Nawaambia kuna vitu zinafaa kuchange kwa industry yetu. Ni very sad na ni unfair. Hata tuachane na watu, unanipata? Tuachane na watu kusupport Lexsil. Imagine msanii kama Lexsil anaweza imba hizi ngoma zake ni kali na bado hapati ile right yake. Alafu juzi nilikuwa naona sijui gava imetoa sheria gani sijui za mat kulipa juu ya kucheza mziki za Kenya. Yaani ni mambo ingine tu ya ushebedu na ni shenanigans. Ni sad majamaa. Wasanii hawapati support kwao. Kuna kijana mwingine wa Nigeria mpuzi sana. Sijui kijana ni wa wapi. Ule kijana ameimba My Darling. Hata hiyo ngoma yani kusema ukweli si kali hivyo. Lakini unapata ngoma zingine za nje zinaingianga Kenya, yani unaona watu wanajam nazo. Ai, nasikia tu vibaya. Mimi nataka kuangalia ama DJ. Hawa wana uploading mix kama wanaweka ma mix za ngoma zile za kipedeshe. Hebu imagine kuna DJ, wewe ni DJ mgani huyo? Ule DJ anaitwa nani huyu mna overrate? Shinski. Nilikuwa nasikia mix ingine ya DJ Shinski ya The Bag. Huyo DJ hata hana adabu, anacheza burukanga. Ile ngoma ya Kolo Blue ya ufala. Kolo Blue anajua kuimba lakini hiyo ngoma yake ni ya ufala. Ile ngoma Kolo Blue ashaimba ya maana ni ile waliimbia Raila. Unanipata, iliproduciwa na Mavo. Kolo Blue sasa ameenda amedanganywa na Sauti Sol, atapotelea huko, but hiyo si point. Nilikuwa nasikia hiyo mix ya DJ Shinski ya The Bag, ah, upuzi. Huo msee anatoa ngoma ya Iyanii poa, anaweka ngoma ya Zuchu. Ile ngoma ya Zuchu anaweka, si ati ile ngoma ya Zuchu imehit. Sawa, ni ngoma ya Zuchu ile ya kufosiwa. Mnafaa kujua ama DJ pia wanalipwa. Mnanipata, wanalipwa.
DJ Shinski analipwa. Hiyo hiyo The Bag alikuwa anacheza ngoma zingine za ufala ufala. Ama DJ wanachezanga ngoma za ufedule ndo waseme wasanii hawana talent. Wasanii wa Kenya wanatoa ngoma za ufala. DJ mgani ako na akili timamu anaweza cheza hiyo ngoma ya Colo Blue? DJ mgani ako na akili timamu anaweza cheza ile ngoma ya Mejja Siaka? Kusema ukweli, tukisema quality na mziki mzito, mziki ile imeenda shule. Alafu anyima DJ mtakuja mtuambie ati Kenya hakuna wasanii wanaimba. Yetu mna ignore wasanii kama Lexsil. Nyinyi ni watu wapumbavu sana, nyinyi watu wapuuzi, hamsaidii. There's a time nyinyi ma DJ, radio presenters na mapromota mulisaidia kuangusha mziki ya Kenya. Na waambie hiyo time yenu imeisha. Pack your things and go. Hmm? Endeni musikie hiyo mix ya nani ya Shinski ya upuzi. Easy point, but ule mtu ashaifanya nikasikia The Bag na nikakubaliana naye kwa kila mziki. Sijaiona DJ ameenda The Bag mkali kama huyu DJ anaitwa nani? DJ Bash. Hiyo nawaambia hakuna mix, hakuna mix, hakuna mix nishaisikia kwa maisha yangu kali kama ya DJ Bag, DJ Bash akiwa The Bag. Huyo DJ ni mbaya, shida ndo gogio. Huyo DJ hata kwa kucheza ngoma za Kenya anakuanga fiti, lakini huyu Shinski bure kabisa, bure kabisa. Chezea ngoma ya Zuchu ingine ya ufala. Haya, akatoa pia ngoma ya yani alikuwa anaingiza tu, anatoa ngoma poa, anaingiza anatoa ngoma poa, anaingiza ngoma ya ufala. Lakini mnamhaipigi pia huyo. Hizo vitu zote nimesema si point. Point yangu ni tuongeeni ukweli. Ni ngoma gani imetolewa hii April tunaweza pimanisha na ngoma ya Lexsil? Tuambianeni tu ukweli mbele ya Mungu, song iko sawa, song iko sawa. Mbona mnagoja kunini kusupport zile rhythm za Russian? Hmm? Mnagoja kusupport nini? That's my question. Mnagoja kusupport nini? Mnagoja kusupport amapiano? Ule mtu mfupi ako na kichwa kubwa anavanga miwani anaitwanga nani? Ule anafanyanga mapiano tu, hata hana adabu. Huo mzee sijui anaitwanga nani ule. Anaitwanga nani huo mfupi anakuanga na mapua ingine kila saa mapiano mapiano. Mshaiona nini huko South Africa, Kenyan tour? South Africa kwanza ni nchi ingine ya pathetic, nchi ya ufala, yani nchi hata mi nawaambia ndo maana Speed bado ako na wristband ya Kenya. Mnaona vile South Africa wanafukuza Waafrika wanawapiga. Kenya is the best country kwa hii dunia. Eh? Watu wa ile nchi wanakuja wanakuja, but hizi si point. Point yangu ni huo DJ ana supporting ngoma za South Africa na mapua yake kubwa na hiyo kichwa yake kubwa. Eh? Yaani DJ si DJ promoter, yani si hata si promoter, sijui alitokeanga wapi huo msee. Unanipata? Mtu mkubwa ako na hadi kichwa kubwa hapa Kenya. Mimi nakwambia, mimi mswahili patia position, naweza kuwa mtiaji mshangae. Haki ya nani? Mswahili patia position yoyote. Watu wanaweza tii. Hizo mapiano tu ai zikafanyike pale pengine, haki ya Mungu. Eh? Mtu anafanyaje amapiano tour? Yaani mnajua hata cheki. Ikifika ni mbaya ni mbaya ni mbaya ni mbaya, hata afadhali Tanzania tour. Unanipata? Ikifika ni mbaya ni mbaya ni mbaya, ni tumefika was was was, afadhali Tanzania tour because ngoma moja yetu inaweza penya Tanzania, ngoma mbili zetu zinaweza penya Tanzania, ngoma ngapi zetu zinaweza penya South Africa? A whole DJ, mi nakuambia hata hao watu wa South Africa wanakujanga huku hawawezi ingia hii Kenya, mnaweza tii. Na hizi vitu nasema, wacheni niwaambie, ndio hizo nchi zingine zimefanya mziki yao ikagrow. Walikuwa watiaji. Mtu anaishi Kenya, anakula Kenya, ana complain juu ya politicians wa Kenya, alafu anaenda kusupport msanii wa nje, hata si msanii wa East Africa. Ndo nasema ikiwa was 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 uone East Africa, lakini pia haifai kufika hapo. Hata hizo za East Africa zingine zinafungiwa. Nikisema mimi ni mtiaji, hakuna ngoma imetolewa April kali kushinda Lexsil. Hakuna, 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 hakuna kitu unaniambia, hakuna production. Niambieni, when was the last time mulisikia msanii wa Kenya ameimba kizungu, track ikianza, track ikiisha, na ni kama unasikia Chris Brown? Si kwani Lexsil si msanii? Lexsil anaweza kuwa mnoma kushinda Chris Brown, hakuna mtu ako limited, lakini ukisikia hiyo ngoma Lexsil amepiga kizungu na ni kizungu ya kipedeshe.
Universal language. Na ni ukweli tumeshinda Nigeria. Unajua pia nyinyi complainigi vitu zingine Mr. Wantam amesema zile zina make sense. Mkianza kucomplain vitu za upuzi kama vile nimeona hapo Eric Wainaina, wacheni nirudie, nikaona huyu mzee, wenda ushuke dread huko. Eh? Ati oh, whole country sijui nini. Nigeria wanaongeanga kizungu ingine ya upuzi. Eh? Lexsil anaimba kizungu safi kwa track hata kushinda wasanii wa Nigeria. But kwa nini mnasikia za Nigeria? Because za Nigeria zimesapotiwa na wa Nigeria. Tukisupport Lexsil na hiyo kizungu, ngoma zake zitasikika Nigeria. Till the day mtu kwenye atataka kuwa msanii ndo utajua nasema sense. Till the day, till the day. Sahii naongea tu. Sahii naongea tu. Unanipata? Sahii ni kelele na kupigia. Ni kelele na kupigia. In fact, punguza sauti because nakupigia kelele. Till that day. Till that day. My friend, ndo utarudi hapa. Mbona hii ngoma ya Lexsil isiingie Nigeria? Mbona hii ngoma ya Lexsil isiingie? Kwanza wacheni niwaambie, mimi ngoma zile kwanza naweza fungia kwanza ni because hizo ni useless. Amapiano mi hata sielewaki vile mtu ati unakaa hivi. Amapiano hata ukisikia huwezi meditate. Eh, hizo amapiano tu pia ni vitu tu za dhambi za ushepe tu za shenanigans. Eh, mimi naona anytime utaona mwanaume anaenda huko hizo amapiano tu ni mwanaume hana focus na maisha na ni mwanaume maliability because huko kitu wanaendanga kufanya ni umaliability. Unanipata? Hapo ndo muona ni ati mwanaume amepost amapiano tu anajuanga ah, kumbe unakuanga fala we mgesedi. Shida huyo mtu huyo siku hizi anapostigi vitu sana za Joe Mushiri. Thank you. Na hiyo kichwa yake kubwa. Hata hanaga adabu majamaa. Amapiano tu ni nini? Nigeria mziki yao imekuwa kubwa because ya utiaji. Same na Tanzania. Kuna dem sijui aliendanga wapi, anabembeleza DJ acheze ngoma ya Kenya hata moja. Ng'ou. Watu wale wangetutoa block. Mgesede aliharibu. Najua God alipunish Sodom na Gomorrah because ya Mgesede. Akapunish Sauti Sol because ya Mgesede. Eh? Mimi nasema tu ukweli, hivyo ndo vile vitu ziko hapa kwa ground.